Wanasema ni mwendo wa shangwe kwa upande wa klabu ya Simba kutoka katika mitandao ya kijamii. Kama ilivyo kawaida, sisi huwa tunaleta zile takwimu, taarifa, gumzo, taarifa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, nini ambacho kinazungumzwa zaidi katika soka la Tanzania. Lakini miongoni mwa hivyo vitu, baada ya klabu ya Young Africans kupoteza bao 2-1 dhidi ya EF, mashabiki wa klabu ya Simba maybe wamekuwa na furaha zaidi ya wapinzani wao kuona miamba ya soka Tanzania inasimamishwa, Young Africans wakisimamishwa. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameandika unbeaten yenu ilijaa makandokando. Anasema unbeaten yenu ilijaa mafindofindo sana, unbeaten yenu ilijaa magoli mengi ya offside na penati za gubu la wifi. Hata jana tayari mlishatengeneza unbeaten ya offside. Mfungaji wenu alikuwa akasimama mbele peke yake kama dereva wa treni. Waamuzi gani waamuzi zaidi ya wanne wamefungiwa wakiwasaidia kutengeneza unbeaten, na wengine mmoja ameshitakiwa na kamati ya waamuzi na anasubiri hukumu. Sisi tunaheshimu ubora wa wapinzani, lakini hatuheshimu unbeaten ya mchongo kama yenu. Nyie kuendelea kuwa unbeaten ilikuwa ni kutukanisha mpira kwa sababu hamna hiyo quality. Hicho kimezungumzwa na afisa wa klabu ya afisa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambacho amekiandika kuhusu klabu ya Yanga kwamba ile unbeaten ambao wameipata wala hawajastahili. Moja kitu kingine ambacho amekiandika anasema na baada ya mchezo anawaambia Young Africans na washauri msilale mbarari. Hao jamaa watawafuata usiku, hawajamaliza bado. Muona watu wakaanza kufurahi kweli kweli kuona kile ambacho kimeandikwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akijaribu kuwahadaa wanajangwani kuambia bwana mmeloa wana Yanga vipi, mbona hatuoni ile kitu ambayo mnasema kwamba ninyi ni bora zaidi, mbona hatuoni. Anasema Ahmed Ally kuna kitu amekiandika kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Ahmed Ally kuna kitu amekiandika, anasema focus yetu sasa mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Coastal Union, tunahitaji kuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi kama tulivyofanya Moshi. Ni mchezo mgumu, lakini jukumu letu kuvuna alama tatu. Wanasimba, huu ndio ule wakati wa kushikamana ili kutimiza malengo yetu. Niwakaribishe wote Mkwakwani, tukiwa ugenini kama tuko nyumbani, na tukiwa nyumbani tupo nyumbani. Umeona anachokisema Ahmed Ally, anakuambia nawakaribisheni wote Mkwakwani, tukiwa ugenini kama tuko nyumbani, na tukiwa nyumbani tupo nyumbani. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally akiwaambia wana Simba wakaribie katika uwanja wa Mkwakwani kwenda kuiona klabu yao ikivaana dhidi ya Coastal Union Mangush. Coastal Union Mangush, Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima, Coastal Union. Msimu uliopita Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo uliopigwa pale Mkwakwani, sisi unakumbuka Coastal Union aliongoza bao moja, baadaye Simba wakachomoa na kupiga bao la pili kwa uwezo mzuri mkubwa sana kwa credit kubwa sana kwa Bernard Morrison ambaye aliwezesha Simba kuondoka na walau alama tatu ambazo waliweza kuzipata katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Idi S500 kutoka mtandaoni.